Tunaelekea kilimo. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Gimbi Doto Masaba, mbunge wa viti maalum. Mheshimiwa Gimbi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Simiyu naomba swali langu namba 8 lijibiwe.
Majibu ya swali hilo la Mheshimiwa Gimbi.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge, kwa ridhaa yako naomba nitumie nafasi hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu ya kuweza kusimama hapa. Mheshimiwa Spika, pia nitumie nafasi hii kipekee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pamoja na wasaidizi wake kwa kuniamini na kuniteua katika hii nafasi ya naibu waziri wa kilimo. Ninamwahidi Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake nitafanya kazi kwa uadilifu na kwa maarifa yangu yote katika kutekeleza majukumu ambayo wamenikabidhi. Mheshimiwa Spika, pia nitumie nafasi hii kukushukuru wewe pamoja na waheshimiwa wabunge kwa sapoti yenu mpaka nikaweza kufika hapa. Ninawaahidi ushirikiano na ninaamini mtanipa ushirikiano katika kutimiza majukumu yangu. Pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wapiga kura wangu wananchi wa Karagwe. Mheshimiwa Spika, baada ya utangulizi huo, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Gimbi Doto Masaba, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali haiwapangii wakulima bei ya kuuza pamba bali huratibu upatikanaji wa bei nzuri ya pamba kwa wakulima. Sheria ya pamba namba 2 ya mwaka 2001 inaipa serikali kupitia bodi ya pamba jukumu la kukaa na wawakilishi wa wakulima na kampuni za kununua pamba kukubaliana bei elekezi ambayo inazingatia gharama za uzalishaji. Mheshimiwa Spika, kwa wastani gharama za uzalishaji wa ekari ya pamba inakadiriwa kuwa shilingi 888,000. Ekari moja iliyotunzwa vizuri hutoa wastani wa kilo 1000 sawa na kuzalisha kilo moja kwa shilingi 488. Bei iliyopangwa na wadau wa pamba, yani bei elekezi ya msimu wa mwaka wa 2018-2019 ilikuwa shilingi 1100, ambapo kwa mkulima aliyezalisha kwa tija ya kilo 1000 kwa ekari na kuuza bei hiyo hakuuza chini ya gharama za uzalishaji. Mheshimiwa Spika, wakulima wa pamba ni wadau muhimu katika kupanga bei ya pamba kwa kila msimu. Serikali inatambua umuhimu huo, hivyo imefanya maboresho katika mfumo wa uuzaji kwa kufufua na kuimarisha vyama vya ushirika kwa lengo la kuongeza fursa ya wakulima kushiriki katika soko kupitia ushirika wao. Upangaji wa bei ya pamba huzingatia vigezo mbalimbali ikiwemo bei ya pamba nyuzi katika soko la dunia, kiwango cha kubadilishia fedha, bei ya mbegu za pamba, gharama za usafirishaji, uchambuaji na uwiano kati ya nyuzi na mbegu. Kwa mfano, katika mwezi wa Septemba mwaka 2018, baadhi ya wakulima wa mkoa wa Simiyu waliuza kwa shilingi 1200 kwa kilo juu ya bei elekezi kutokana na mabadiliko ya bei ya pamba katika soko la dunia. Mheshimiwa Spika, fursa ya wakulima wa pamba kuuza bei wanayotaka itaongezeka kwa kuwa serikali inaendelea kuhamasisha uwekezaji katika tasnia ya pamba, hasa kuongezeka viwanda vya kuchakata pamba hapa nchini. Aidha, serikali inaendelea kujenga uwezo wa wakulima ili kuongeza tija katika zao la pamba na hatimaye kuongeza uzalishaji na pato la mkulima mmoja mmoja.
Swali la nyongeza, mwenye swali lake Mheshimiwa Doto, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru pamoja na majibu ya serikali yasiyokuwa na afya, naomba niulize maswali mawili. Mheshimiwa Spika, mwaka jana wananchi wamekuwa wakilalamikia kuhusu swala la dawa zinazoua wadudu.
Mwaka huu serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba tunapata dawa ambazo zinaua wadudu? Swali langu la pili, kumekuwa na changamoto kipindi cha kugawa dawa za kuua wadudu kwamba mkulima ambaye amelima na katupia mahindi kidogo hapewi dawa na badala yake anaambiwa alipie dawa hizo. Mkulima ambaye hajachanganya na zao lolote anapewa dawa bure. Sasa swali langu Mheshimiwa Spika, ni kwa nini serikali imekuwa ikianza na adhabu kwa wananchi badala ya kutoa elimu ndiyo ianze kuwaadhibu wananchi? Nakushukuru.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Innocent Bashungwa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Gimbi kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa Gimbi anasema viuatilifu ambavyo vimekuwa vikipewa wakulima haviui wadudu. Mheshimiwa Spika, azma ya serikali ni kuhakikisha viuatilifu vinavyoingizwa nchini vinaua wadudu kama matarajio ya wakulima inavyotakiwa, na tayari serikali kupitia taasisi ya kudhibiti viuatilifu nchini tumewaelekeza kuhakikisha kila viuatilifu vinavyoingizwa nchini sheria ya udhibiti ubora wa viuatilifu inazingatiwa. Na mimi katika ziara ya pamba tayari, Mheshimiwa Spika, tumeshahakikisha viuatilifu vinavyoingizwa kwa msimu wa pamba wa mwaka 2018-19 vinazingatia sheria ya udhibiti ubora wa viuatilifu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali iko makini na msimu wa pamba tunahakikisha viuatilifu vyote vinavyoingizwa nchini vinafaa kwa ajili ya kuua wadudu. Lakini sambamba na hili, wizara imeelekeza bodi ya pamba kwa kushirikiana na taasisi nyingine ndani ya wizara kutoa elimu kwa wakulima ili wakulima wetu wajue namna bora ya kutumia viuatilifu kuweza kupata matarajio ya kuua wadudu kama inavyotakiwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Bado tuko kwenye asante. Bado tuko kwenye wizara hii hii na swali linalofuata pia ni la mambo ya pamba la Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa Bunda.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Naomba sasa kwa niaba ya wakulima wa jimbo la Bunda swali lao namba 9 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa. Linahusu mambo ya pamba. Kama ulibakiza kule mwanzo unaweza ukajumlishia hapa hapa majibu yako.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa jimbo la Bunda lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, bei za mazao na bidhaa mbalimbali hutegemea nguvu ya soko kwa kuzingatia kiwango cha uzalishaji, yani supply, mahitaji, demand, ubora na viwango vinavyohitajika katika masoko ya ndani na nje na ushindani uliopo katika masoko husika. Mheshimiwa Spika, kuongezeka kwa bei ya pamba kutoka shilingi 1100 hadi shilingi 2500 katika msimu wa ununuzi wa 2019-2020 kutategemea nguvu za soko, hususan kupanda kwa bei ya pamba katika soko la dunia. Aidha, pamoja na kutegemea nguvu ya soko la dunia, serikali inatekeleza mikakati ya kuhamasisha uwekezaji katika viwanda vya nyuzi na nguo ili kuimarisha soko la ndani na ushindani. Mheshimiwa Spika, serikali imechukua hatua ya kuongeza upatikanaji wa mbegu za pamba nchini ambapo katika msimu wa mwaka 2018-2019 jumla ya tani 27,851 zilizalishwa na kusambazwa kwa wakulima ikilinganishwa na tani 20,496 zilizozalishwa msimu wa 2017-2018 ikiwa ni ongezeko la asilimia 36. Aidha, kati ya mbegu zilizozalishwa mwaka 2018-2019 tani 1075 zimesambazwa katika wilaya ya Bunda ikilinganishwa na tani 688 zilizotumika msimu wa kilimo wa mwaka 2017-18 ikiwa ni ongezeko la asilimia 56. Mheshimiwa Spika, Benki ya Maendeleo ya Kilimo inahudumia sekta ya kilimo kwa ujumla wake kwa kutoa mikopo yenye riba nafuu ukilinganisha na benki zingine. Aidha, Benki ya Kilimo inatarajia kushiriki katika ununuzi wa pamba sambamba na benki nyingine zilizopo nchini kwa kutoa mikopo kwa kampuni zitakazoshiriki katika ununuzi wa pamba kama ilivyofanyika msimu wa ununuzi wa mwaka 2018-2019.
Mheshimiwa mbunge wa Bunda.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Nimshukuru kwanza Naibu Waziri wa Kilimo ndugu yangu Bashungwa kwa uadilifu wako, nadhani Mungu atakusaidia utafika unakoenda. Napenda kuuliza maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, na hili niliseme wazi kwa waziri aliyopo na wewe mwenyewe na kwa wabunge wote, nadhani walijua hili. Tatizo kubwa la pamba ni mambo mawili tu. La kwanza ni bei ya pamba, la pili ni usambazaji wa pembejeo kwa wakati ambao haufai. Swali la bei, naomba kujua kupata ufafanuzi. Ni kwa nini sasa serikali isitafute masoko ya ndani na masoko ya nje kwa wakati mwafaka kwa msimu unaofaa ili wakulima wa pamba wapate bei nzuri ya kutosha? Swali la pili, kwa kuwa mwaka jana kwa msimu 2018 msimu 2018-19 serikali ilikuja hapa bungeni ikatuomba wakate shilingi 100 kwa kilo ya pamba kwa wakulima, na lengo lilikuwa kupunguza au kufuta kabisa kero ya usambazaji wa mbegu za pamba au madawa kwa wakati mwafaka. Nini kimetokea mpaka leo wakulima wa pamba wanateseka na mbegu hazipatikani kwa wakati na madawa hayapatikani kwa wakati? Nini tatizo? Tatizo ni ubovu wa bodi ya pamba au ni mikakati mibovu ya Wizara ya Kilimo?
Majibu Naibu Waziri Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Nataka uchague kati ya mawili, ubovu wa bodi ya pamba au ubovu wa Wizara ya Kilimo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Boniface Getere kama ifuatavyo. Kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa Boniface Getere kwa namna anavyohangaikia changamoto za wakulima jimboni kwake Bunda, hususan zao la pamba. Mheshimiwa Spika, tatizo la bei na usambazaji, tayari serikali chini ya mfumo wa ushirika tunaendelea kuimarisha ushirika ili ushirika uweze kuwajibika kwa mkulima kwa kuhakikisha mkulima anapata pembejeo kwa wakati, anazingatia ubora, na tayari wizara yetu kwa kushirikiana na taasisi zilizoko chini ya wizara tunaendelea kutoa elimu ili wakulima wetu wa pamba wazingatie kupanda kwa kutumia kamba ambayo ina vipimo. Lakini pia Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo, usambazaji wa pembejeo hususan viuatilifu kwa misimu iliyopita vilikuwa vikichelewa, lakini tayari wizara tumeshakaa na kuhakikisha tuna mkakati wa kuhakikisha msimu huu viuatilifu vinawafikia wakulima wetu kwa wakati. Mheshimiwa Spika, swali la pili la Mheshimiwa Getere ni kuhusu masoko ya ndani na nje. Nimhakikishie Mheshimiwa Getere kwa vile ni mfuatiliaji mzuri, tutakaa naye pamoja na waheshimiwa wabunge wanaotoka mikoa inayolima pamba na kuhakikisha tunakuwa tuna mfumo mzuri ambao utamhakikishia mkulima kupata bei nzuri, lakini na hii shilingi 100 ambao wanakatwa, tutaangalia namna ya kuangalia mfumo mzuri ili makato ya mkulima yamsaidie katika kuwa na kilimo cha tija ili aweze kupata pato nzuri katika msimu wa kuuza pamba. Nashukuru Mheshimiwa Spika.